Plan, you had no plan. Sasa watu iko na plan na watu ya kuweka sufuria kwa kichwa, is there any comparison? There isn't. So I really want to salute our members of the National Assembly. The President and I are very proud of you. And we want to assure you that those funds that you have recommended we collect from the people of Kenya, they will be used prudently for the benefit of the people of this great country. And I want to thank our governors here in the Coast region. Despite the fact that this region voted overwhelmingly for Azimio, they have dignified the people of the Coast region. I have never seen a single governor from this region going to maandamano and wearing a sufuria on his head. Sasa wewe ndugu yangu Mung'aro, vile tumependana siku mingi, ningekuona na sufuria kwa kichwa si nitasirai? The people of Kilifi will be embarrassed because these governors know, they know that they need money to develop their counties. This money will come from revenue collected from the people of Kenya. And these governors are realistic. They are real. They know they have a government to run. And that is why they have refused to listen to Mzee Azimio. You see, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua have no government of their own. They don't need any money from anybody to run anything. So wewe ukiwafuata blindly utazimika peke yako. Because them, they have no obligation to anybody in this country. They are not accountable to anybody in this country. Nobody is asking them for salaries. Nobody is asking them to build roads. Nobody is asking them to build water pans. Then they tell you, tuende maandamano tusimamishe pesa kukuja. Wewe ni governor, you have a budget, you need to pay people, you need to build roads. Si wewe utakuwa mjinga kufuata hiyo watu? You know, there was a story in my community. I don't know whether it is here among the Giriamas and the other people from here. The hare is a very cunning small animal. Very cunning. Mjanja sana. Akadanganya fisi. Amwambia fisi, sasa wewe, hii mabibi zetu wameleta kichwa. Na sasa ndio tuwalainishe leo. Tuende tuwanyoroshe kabisa, ndio waingie laini waache ujeuri. Sasa fisi unajua ni mjinga, akafikiria ile maneno ni ya ukweli. Yeye akaenda akatafuta kiboko ile kali. Eh? Sasa yule sungura akiwa pande ile akatafuta drum, ile drama. Yeye anapiga pap. Alafu mwenyewe analia ngwe, na ni yeye. Sasa fisi akiwa pande ile anafikiria sungura anapiga nani? Bibi. Na yeye akaanza kupiga bibi yake akamuua. Sasa nyinyi magavana mkiambiwa mpinge finance bill na ile mtu na hana kazi ya kufanya, kazi yake ni kupiga kelele, na wewe uko na wafanyikazi wanakungojea, uko na barabara zinataka zijengwe, mahospitali inataka dawa. Wewe utakuwa ni mjinga kufuata mtu ambaye he has no responsibility. Utakuwa wewe ni kama ile fisi umedanganywa na sungura. Kwa hivyo I really want to, in a very special way, appreciate our governors, our six governors in this region, for their leadership and for being realistic and knowing that elections are over. They have county governments to run. They work with the national government because we serve the same people for the benefit of the people, not just of this region, but the people of Kenya. So sisi tumeshukuru watu ya Pwani. I was here earlier this week. Tarudi tena na tena na tena. Pia tukifanya kazi tunaendelea kutafuta urafiki. So hii maneno ya urafiki ni mambo ya maana. Tunakaa na nyinyi tu namna hii namna hii, sababu hapo mbeleni mlikuwa saa ingine mnapotea, mnafuata ile mzee, lakini amekwama, amejaribu mara tano, miaka ndio.